Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa kunipa fursa hii ili na mimi niweze kuchangia. Mheshimiwa Spika, nitanukuu maneno ya waziri wa sekta. Mheshimiwa Spika, ukifuatilia mjadala niliona kuna maeneo hivi ambayo yalikuwa yanaleta confusion kidogo. Kwa hiyo ningeomba nisisitize ambayo Mheshimiwa Waziri wa Kisekta alisema. Serikali haijafunga mipaka. Nadhani tukiongelea kufunga mipaka, tukiongelea NFRA tunaleta mchanganyiko. Serikali haijafunga mipaka, na hili waziri wa kisekta alisisitiza sana. Serikali imetoa utaratibu wa namna ya kuvuka hiyo mipaka, na waziri wa viwanda hapa naibu waziri amesisitiza na ameonyesha jinsi ambavyo masharti yale yamepunguzwa. Kwa maana hiyo, waheshimiwa wabunge, na jana Mheshimiwa Spika alitoa maelekezo, mimi nadhani tungejikita sana kwenye kuwahamasisha hawa wenzetu ambao wanauza hayo mahindi wawahi wachukue hizo leseni na wapeleke hayo mahindi nje, wanunue, kila mtu aende anunue. Soko wala hatujafunga wala hatujapunguza competition hiyo. Kila mtu aende achukue hiyo leseni anunue apeleke anakotaka kupeleka. Na tukishafanya hivyo ingekuwa ni vyema sana tungekuwa tunajadili kama upatikanaji wa leseni ni mgumu. Yaani ndio hilo ambalo lilitakiwa liwe jambo ambalo la mjadala, si kuhusu mipaka. Kuhusu mipaka, mipaka iko wazi, lakini kuhusu leseni watu wachukue leseni. Na waheshimiwa wabunge, mimi niwaombe tuelewane vizuri kwenye hilo. Serikali imeenda kuwekeza na kuona kwamba potential ya nchi yetu iko kwenye kilimo. Na kilimo naongea kwa dhana pana ambayo kuna kilimo, kuna mifugo na kuna uvuvi. Waheshimiwa wabunge, kama hivyo huo ndio mwelekeo, ni vizuri sana tuendelee kuweka misingi hiyo ya kufanya urasimishaji kwenye eneo hili. Lakini vinginevyo tutawafanya watu wetu waumie, alafu hiyo nguvu yote watu watakuwa wanajiingilia tu kama matunda ya mtu wa barabarani, kila mtu anachuma na kuondoka, ambayo si kitu sio kitu kizuri. Kuhusu NFRA hiyo tumeongeza ushindani tu, tumeongezea fedha kwa NFRA ili aweze na yeye kununua.
Sekunde 30, malizia Mheshimiwa, kengele imeshagonga.
Ndio maana mwaka jana ilikuwa tu 100,000, sasa hivi tumeenda 400,000 na fedha hiyo imeshapatikana. Maana hiyo hiyo itaenda kuongeza bei kwa mkulima na kuweka uhakika. Mheshimiwa Spika, nadhani tuwaelimishe watu wetu wawahi wapate hivyo vibali na waweze kuuza mazao wanakotaka kuuza.
Asante sana Mheshimiwa Hussein Mohamed Bashe, mtoa hoja ajiandae.